Leo rasmi nataka kusema nina furaha kubwa kufika nyumbani na kupokelewa na ndugu zangu. Tuna sikukuu kubwa ya miaka 30 ya Bongo Flava. Hivyo akili zetu zote naomba niziweke hapo, alafu tutapata muda mwingine tutaongea sasa yaliyonisibu, tutapeana mawazo na shule pia kidogo, kwa sababu linalotokea ni Mungu amelipanga. Kwa hiyo kuna mazuri ambayo nimejifunza na kuna mabaya nimejifunza. Kwa hivyo ni lazima niongee na Watanzania kuwaeleza ilikuwa 1, 2, 3. Lakini kwa leo nataka tuongelee sikukuu kubwa ya tarehe 30 ya Bongo Flava. Asanteni sana.
Tarehe 10.
Tarehe 10, miaka 30 ambayo inafanyika tarehe 10 Mlimani City. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunakutana pale, ni sikukuu kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa na roho inaniuma sana ningekosa hii. Lakini Mungu amebariki, niko hapa kama unavyoona na viongozi wangu wote. Kwa hiyo tutakutana Mlimani City inshallah. Mimi kila muda nipo kazini, hata matatizo yamenikuta nikiwa kazini. Kwa hiyo watu watarajie tu mambo mazuri pale Mlimani City. Kwa hiyo watu wajiandae vya kutosha. Sikukuu hii ni kubwa, nafikiri sijui itaanza asubuhi, maana mimi nilikuwa nafikiria kama lakini hata Kenya kule inaongelewa sana dadangu, si unaelewa?
Sana sana sana.
Dada aliniambia pia mambo mengi tukiwa safarini. Kwa hiyo sikukuu imekuwa kubwa, sio ya Tanzania tena.
Na tuna mpango wa kwenda pia Mombasa kuelekea miaka 30 ya Bongo Flava.
Imekuwa ni sikukuu ya hii naomba hili lisi tena sister, ulipokee kwa nguvu hili.
Kabisa
Ha?
Ndio lishamfikia.
kabisa, ndio limeshafika hivyo.
Kwa hiyo itembee Kenya, itembee Uganda, kwa sababu kote ni nyumbani huko.
Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo, ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani. Tusimalize utamu wote, ndio, na tusimalize utamu. Naam. Miaka, wacha niseme miaka 12 iliyopita, ni muda,
Na 12 iliyopita.
miaka 12 iliyopita.
Pengine sasa utayari wako ukoje kuelekea kwenye show hii?
Mara nyingi huwa naogopa sana kuongea kuhusu kesho kwa sababu sijui kesho yangu, lakini huwa nasema insha Allah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu sitawaangusha. Sitaki kujipiga kifua niseme we kesho nitakiwasha, kesho mambo mbaya. Hapana, kesho naiogopa. Tuseme insha Allah. Nafikiri nimepiga show nyingi sana Tanzania, hata kushinda kwetu, na ni kitambo. Kwa hivyo nilianza kuja Tanzania nikiwa mdogo na sasa ni mtu mzima. Nataka nione, nijipime. Je, naweza nikaruka kama zamani? Naweza nikachangamka kama zamani? Kwa hivyo ni mimi mwenyewe pia najipima, lakini nina uhakika 100% nitawacha kumbukumbu. Mimi nimekuwa mwanabiashara, siko sana kwenye mziki, lakini sio kwamba eti siimbi. Napiga show, hata nikitoka Kenya niko na show kama 5, nikitoka Tanzania niko na show kama 5 ambazo zimepangwa. Na nafikiri imekuwa kama show zangu saizi zinakuwa ni show za zinaitwaje? Corporates, yeah. Sana sana za watu wazima, wale watu ambao wanaandaa show alafu wakamuita nyota ni watu ni rika langu. Show yani zile za private ama serikali. Kwa hivyo show napiga, lakini nafikiri Gen Z wame take over, watoto wetu wame take over, kitu ambacho tunatakikana tukubali kwamba kuna kizazi kipya kimekuja nyuma yetu na kinafanya vizuri. Na tuko hapa kushindana nao, lakini bado kuna wale watu wazima ambao wakiandaa show za kiutu uzima bado tunakuwa tupo. Kwa hivyo mimi nimeingia sana kwenye biashara kwa sababu kwanza mimi naogopa njaa. Sitaki kesho niambiwe alikuwa msanii mkubwa sasa hii anaombaomba. Mimi nimejipanga na biashara zingine. Kwa hivyo bado naimba na niko na biashara zangu. Mashabiki zangu, niko Tanzania, nimewasili leo. Tukutane tarehe 10 Mlimani City, kuienzi miaka 30 ya Bongo Flava, kwa sababu wenzetu wakianza na sisi tulikuwa na, unajua kulikuwa na umoja mkubwa sana wakati huo, tulikuwa kama ndugu kabisa. Nafikiri ndio maana wamenialika, kwa sababu kuna umoja fulani tulikuwa nao, usingesema kwamba hawa ni wasanii wa Tanzania na hawa ni wa Kenya. Tukiwekwa pamoja tulikuwa sote ni wamoja.
Hili tunaolifanya leo ni heshima. Kwanza heshima kwa Matonya, sisi tunamuita Saif Shaban.
Mimi naitwa Hamis Shaban, Seif Shaban. Heshima kwa Seif Shaban kwa sababu na yeye ni sehemu ya wachonga. Watoto wote wanaoimba imba hawa wa sasa hivi washamsikia sana Matonya. Tukizungumza miaka 30 ya Bongo Flava, ilikuwa kumkosa mtu kama Matonya mwenye Anita yake, mtu kama Matonya mwenye Violet yake, bonge moja la pengo. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu amesaidia, vitu vimekwenda vizuri. Leo hii tuko na Matonya, tunamshukuru Mungu. Matonya ana mengi ya kuongea. Kesho akiamka akili itakuwa iko very fresh, hata akiwa anahojiwa na freestyle anaongea. Lakini leo ametoka kwenye furaha. Unajua wenzetu kama sisi Zanzibar, jela tunaita chuo cha mafunzo. Ametoka chuoni, lakini chuo cha alichotoka cha mafunzo. Watu wengi wakitoka jela hukonda. Tazama ndambi ya Matonya kwamba huyu akutoka jela, ametoka chuo cha mafunzo, amejifunza kama kuna watu na viatu, si ndio maana yake? Na ndio maana hata leo kwenye hii safari yake Matonya yuko pamoja na Nyota Ndogo.